Kwa majina yangu naitwa Joseph Humphrey Tumsifu Sawe. Ni host wako ambaye leo nakuletea simulizi ya hadithi ambayo inaitwa Ahadi Chini ya Mwembe. Ni simulizi nzuri sana ambayo itakusisimua, itakuburudisha, itakufanya uenjoy, maana ni kisa ambacho ni cha mapenzi, ni kisa ambacho kitakufunza, ni kisa ambacho kitakutengenezea mahusiano yako vizuri zaidi. Leo bwana, nipo na tamthilia hii ya Ahadi Chini ya Mwembe. Inatuonyesha na kijana mmoja ambaye anaitwa Amani. Alikuwa ni kijana mtulivu ambaye aliyeishi pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Alipenda sana kukaa chini ya miembe mikubwa karibuni na fukwe. Pia ndoto zake ya kama inavyotuonyesha Amani akiwa ameketi chini ya mwembe mkubwa akiwa anatafakari juu ya maisha yake, akiwa na daftari lenye rangi ya bluu, akiwa na peni yenye wino wa bluu. Amani ni kijana mtulivu sana. Siku moja wakati upepo wa bahari ukivuma taratibu, alimuona msichana aliyekuwa amekaa si mbali naye. Jina lake aliitwa Neema. Neema ni binti mzuri sana ambaye alikuwa na macho mazuri, alikuwa na nywele nzuri, pia alikuwa na figa nzuri. Alikuwa amevalia mavazi ya kistaarabu sana, mavazi ya kujistiri, maana ulikuwa ni mwezi wa mtukufu. Pia alikuwa akichora katika ule mchanga pembezoni mwa bahari kwa kutumia kijiti ambacho chenye ncha kali, kwamba akiandika hadithi yake ambayo ipo ndani ya moyo wake, akionekana ni mtulivu, mwenye amani, mwenye tabasamu. Walitazamana kwa sekunde chache zilizohisi kama dakika. Amani alijikusanya kwa ujasiri mpaka pembezoni mwa bibie anayeitwa Neema. Samahani sana, unapenda kuchora? Aliuliza kwa sauti ya upole. Neema akatabasamu. Ndiyo, nawe unapenda kuandika? Neema alimuuliza kijana yetu Amani. Kuanzia siku hiyo, kila jioni walikuwa wakikutana pale chini ya mwembe. Amani aliandika mashairi ambayo yenye mvuto na kumshawishi Neema. Neema akachora picha zinazofanana na maneno ya ndoto zake, zikaanza kuungana na Amani. Siku moja mvua kubwa ilinyesha ghafla. Watu wote wakakimbia kujikinga, lakini wao walibaki pale mvua ikiwanyeshea, wakicheka, wakiimba, wakikimbilia kivulini pamoja. Ndipo Amani akasema, Neema, siku zote nilikuwa naandika kuhusu mapenzi na ndoto, lakini sasa naishi kwenye ndoto. Neema hakujibu kujibu, aligugumia tu. Alishika mkono wake kwa upole katika ile mvua. Chini ya ile mwembe, wakajua kuwa mapenzi yao hayakuwa hadithi tu, bali yalikuwa ni ahadi.
Na tangu siku hiyo mti wa mwembe haukuwa tena sehemu ya kukaa, bali ulikuwa ni mwanzo wa safari yao ya mapenzi. Amani alitafakari sana, akaona Mungu kweli alipanga awe na Neema, na Neema aliona Mungu ndiye aliyopanga kuwa naye Amani. Kila mmoja aliweza kutimiza ndoto zake. Amani alikuwa mhandisi mzuri, lakini Neema pia naye alikuwa mchoraji mzuri, alimchora Amani muda wote. Pia Amani aliandika hadithi zinazomhusu Neema muda wote. Je, bwana, mapenzi ni hisia, na unapompenda mtu usiangalie kisa muonekano wake, angalia nafsi yako inataka nini, angalia moyo wako unapenda nini. Pia ishi kwenye ndoto zako, usivunge, maana wanawake wazuri huwezi ukampata kwa kujificha, mwanaume mzuri huwezi ukampata kwa kujificha. Lazima umueleze hisia zako, pia naye akueleze hisia zake. Wewe ni mwenye maamuzi au yeye ni mwenye maamuzi baada ya kumwambia hisia zako. Lakini unajikuta mtu unamuogopa mtu kwa sababu eti kisa ni mzuri sana, ana nywele ndefu, ana kucha nzuri, anavaa vizuri, ana shepu nzuri, basi ukamuogopa ukashindwa kwenda kueleza hisia zako. Kitu kinachoitwa hisia, hisia si kitu cha mchezo. Hisia ni hali ya mapenzi, hisia ni hali ya vitendo, hisia ni hali ambayo Mungu aliumba kwa maajabu sana. Ni mimi msimulizi wako, naitwa Joseph Humphrey. Tumsifu Sawe. Tukutane wiki ijayo, tukutane tena katika dimba lingine. Hiki kisa bwana kinaitwa Ahadi Chini ya Mwembe. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment katika chaneli yetu ya Sawe Media. Mungu awabariki na kuwalinda.